Machawa. E bana, kama ushawahi kusikia ile neno nafikiri utakuwa unanielewa vizuri sana ninachokizungumzia hapa. Machawa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakibeba mikoba, wanaitwa beba mikoba hawa ya?
E bwana, hawa yani ni kama ndo wanasimama kuwa waongeaji sasa wa wasanii. Unajua wasanii siku hizi wanakaa kimya, watu yani kabisa madongo.
Yeah. Yeah, na wakitaka kumchamba mtu wanatumiaga tu machawa. Yaani anajifanya yuko cool, yuko humble, kumbe kuna mtu nyuma yake anampa status za kuupdate kule.
I say. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiri labda mastaa wanaanzisha peji zao za Instagram, labda anaita mfano, nachukulia Diamond plutnumz fans, anapost pale yes.
Yeah. Yeah. Yeah, mafekero.
Lakini sasa hivi hii imekuwaje?
Aka inaenda live ya machawa.
I say.
E bwana, leo tunakuja na machawa, yani tunaweka kwenye kiti cha moto, na kuna baadhi ya machawa ambao tunawafahamu, kuna H Baba, kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, kuna wengine, kuna Juma Lokole na wengine kibao.
Aristote. Yes.
So leo bwana tunawakalisha kwenye kiti cha moto. Mimi naitwa Angel V, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe channel yetu, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kudrop comment yako hapo. Lakini pia siko peke yangu.
Imani Tembo on Instagram, Imani Tembo au Director Tembo.
Okay, sasa bana, leo habari ni ya moto. Woo!
Noma sana, noma sana.
Hatari. Bana, unaambiwa chawa mkubwa sana wa Konde Gang.
Hechi Baba.
Hatari. Anahama chama mwanangu, unajua.
Wewe unaiona imekaaje?
Yee, yani nimeshangaa. I'm so surprised.
Kile kiapo, unajua alikuwa anasema mpaka ninunuliwe gari labda nini?
Yee.
I say, kuna uwezekano wa gari nini hapo linahusika
Lakini unajua yule angekuwa ndo mke ameolewa, basi angekuwa ni moja kati ya wanawake wasaliti wakubwa kabisa. Yaani katika machawa ambao walikuwa wanakubali chama lao, basi alikuwa ni yule kulikubali Konde Gang.
duniani. Oya. Yule jamaa alisimama.
Hivi ni kabila gani yule jamani?
Ah, mimi hapo sasa siongei, tusije tukakamatwa.
Mimi sijui, lakini inasemekana ama inathibitika kwa sababu yeye mwenyewe kwa kinywa chake amekili na ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuipromote show ya Zuchu.
Yeah.
Can you imagine this?
Na kuna maneno fulani ameandika hivi, ni kama anaomba msamaha kwa Diamond plutnumz.
Sasa alimkoseaga nini mpaka aombe msamaha?
Sasa mimi nawe hatujui, nafikiri unakumbuka yale maneno.
Okay.
Rolls Royce imenunuliwa, sijui Rolls Royce wao wanaita Rolls Royce.
Rolls Royce.
Bana.
Okay, tunajaribu kupitia katika ukurasa wa Instagram wa H Baba ambapo anaonekana ameposti posti moja ambayo kidogo kama sio kidogo, yani ni 100% kwa sababu mwishoni pale ametag show ya Zuchu. Sasa ni wapi na wapi jamani, H Baba na Zuchu?
Yes. Haiendani kabisa. Mimi nimewaza au kwa sababu Zuchu anafanya vizuri sana sasa, au sababu inasemekana kanunuliwa bana.
Huyu kanunuliwa bwana we, tusizunguke sana.
Hebu isome hiyo.
Okay, post ya H Baba hapa katika ukurasa wa Instagram imeandikwa kwamba naomba mnisamehe wote niliokosea 2022 new H Baba. Pia nimwasamehe wote mlionikosea. Niwakumbushe tu H Baba ni mwanamuziki sio msanii. Page yangu sio ya kikundi cha ngoma, ni page ya mwanamuziki binafsi H Baba. Naomba radhi kwa yeyote niliyemkosea, anisamehe. Duniani tunapita tu, kuna leo na kesho, sijui kesho yangu. Yaliyopita si ndwele.
Mimi siongei kwanza. Nikwambie kitu kimoja bana Angel Vivi.
Tugange yanayokuja. Anasema okay, nimalizie. Anasema nimelia sana usiku ila poa, mdomo koma, sijui niongee nini.
Okay.
Tarehe 14 Valentine Mlimani kwa official Zuchu. Niambie Tembo.
Mimi kuna kitu kimoja hapo nimekisikiliza na nilikisoma zaidi ya mara 10.
Yeah. Okay.
Amesema New H Baba. Wewe unahisi anamaanisha nini?
Hapa anamaanisha kwamba anatoka Konde Gang anaelekea Wasafi. That's all.
Lakini hajasema kwamba anaenda Wasafi, amesema yeye ni msanii.
Wewe mtu mzima bwana. Sasa ngoja nikuconnectie dot ili uweze kuelewa kwa nini nimesema hivyo. Amesema 2022 new H Baba, kisha mstari wa mwisho kabisa wa hii post yake ameandika tarehe 14 Valentine Mlimani kwa official Zuchu.
Wow. Mimi kuna kitu fulani ambacho nimekuwa na wasiwasi sana kwa Konde Gang.
Yeah man.
Ni kama siku hizi mambo hayamwendei sana. Kama unamkumbuka Mwijaku, alikuwa kidete sana.
Mwijaku naye alishanunuliwa. Sidhani kama hivi sasa hivi bado yuko Konde Gang.
Sijawahi msikia akiongelea tangu amepewa ile deal, yes, Wasafi Bet.
Tangu aingie Wasafi Bet ile.
Sijawahi muona tena.
Basi hapo ndo uelewe kwamba yani Wasafi hapana kwa kweli.
Wasafi sio watu wazuri.
Yeah. Wamemchomoa Mwijaku, wamekuja wamemchomoa H Baba, lakini Mwijaku naye anajifanya ndumila kuili. Baada ya kutoka pale eti anajifanya kumsema Diamond. Unajua vitu vingine aibu bwana.
Na ukiangalia sasa hivi anavyomsema tofauti na kipindi kile.
Anamsema laini laini.
Yes, imekuwa laini sana, yani kama mkate ukiweka kwenye maji au chai.
Yeah. Anatetea ugali wake. Hivi unafikiri machawa wanapenda?
I say pesa mwanangu.
Haya pesa mwanaharamu.
Eti Baba ni hatari.
Yaani alivyokuwa anaichukia Wasafi kutoka kwenye uvungu wa moyo wake.
Oe.
Mimi na ile interview ya mwisho aliyoifanya Wasafi TV akasema kwamba mimi siwezi kuhama, lakini kuna kitu alikiongea kwamba kama kuna gari fulani akinunuliwa ana uwezo wa kuhama.
Unafikiri Wasafi watakuwa wamemnunulia?
Mimi na wewe hatujui, itakuwa kuna dili kali liko mezani
Yeah, inawezekana. Na unajua Diamond kuna siku moja nishai kumsikia kwenye interview anasema kwamba anaujua vizuri sana mziki wa bongo.
Tanzania. Lakini mziki wa bongo inaonekana kiki ndo kila kitu.
Unajua, yeah, na hiko ndicho alichokimaanisha kwamba ili kufanya mziki wako ukue hauhitajiki wewe ujue kuimba sana. Ye mwenyewe sio kwamba ni mkali sana kwenye kuimba, no.
Yes, tunakubali.
Just ana flavor, ana swaga, anakubalika, ana perform vizuri, lakini alichokuwa anakimaanisha kwamba anaujua mziki mzuri, anaujua mziki wa bongo ni namna ya kucheza na audience, kucheza na akili za watu.
Performance yake ni amazing. Yes.
Kuna watu wengi leo hii wakisikia chochote kuhusu Diamond wanaamini.
Yes. Alafu kitu kingine ambacho mimi nakishangaa sana, siku hizi wasanii hawaongei kabisa.
Yeah, waongei.
Lakini yes, utaona ndio maana kuna ile moja Harmonize alitokaga hewani niseme au wazi public, akaamua kuongea kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini huwezi kuamini Diamond Platnumz hakuongea kitu, hata mpaka anakuja kuongea, sababu aliyokuja kuitoa kwamba nikaamua kuongea ukweli ni kutokana na I mean kutokana na Baba Levo.
Yeah. Yeah.
Unajua Baba Levo kuna maneno alikuwa ameongea kuhusiana na huyu Harmonize. Ndio baadaye akaanza kuongea, hayo maneno ambayo wanaongea kina Baba Levo sijui nini ndio yamenifanya mimi nimekuja. Uone kama kuna kitu fulani.
Anajua, unajua siku zote nyumba usioilalia huwezi kujua hila yake, lakini Harmonize amelalia Wasafi sana.
Yes.
Kwa hivyo anajua mbinu zao zote na silaha zao wanapoziweka. Unajua hilo swala eh?
Yeah, nalielewa sana.
Kwa hivyo anajua nani anatumwa.
Na kitu ambacho sasa hivi ina maana tukiwekea akilini, machawa sio wa kuwaamini tena.
Kabisa wametumwa.
I say Mwijaku. Na Aristote vipi akinunuliwa na Konde Gang?
Amekuwa msaliti. Hivi Aristotle ni Wasafi damu eh?
Da, Wasafi bana.
Hivi Mwijaku
Wewe uonage akiongea pale damu, mambo ya damu damu, alafu baadaye utasikia Aristote.
ana mpamba. Aristotle ila kimemnukia sasa hivi kama mpole.
Hatari sana. Kapoa mwanangu. Unajua mimi kuna kipindi nilimtafuta kabisa Instagram sikumuona.
Hatari sana. Ali disappear.
Lakini H Baba bana, mimi naona kama amezingua sana. Kuna wakati mwingine inabidi tuongee ukweli.
Okay. Yeah, amesaliti chama.
Kipindi inaonekana Konde Gang ilikuwa inaingiza pesa za kutosha.
Ilikuwa ya moto.
Yes, na alikuwa ana uwezo wa kujitokeza, kuongea, kurekodi, kuonyesha zile video za Harmonize akiwa na mapesa kibao huku na kule.
Hisia zake, yeah.
Lakini this time
Unajua Konde Gang kiukweli ni wamefulia. Na nasema hivi kwa evidence kwa sababu wasanii haiwezekani waondoke ondoke tu kiholela. Unajua, yeah, Country Boy ameshachomoka unajua.
kuna wasanii wameondoka pale. Country Ways ameondoka pale.
Country Wizzy alikuwa pale amesainiwa, amechomoka.
Na inasemekana pia hata Kill na yule Chidi ambaye ameingia sasa hivi, inasemekana hawapo sawa kabisa.
Hii yote nao wamechomoka ya? Inasemekana za chini ya carpet.
Yes.
Okay. Na kama
Na kwa nini bosi anakuwa anatoa sana nyimbo yeye kuliko wenzake?
na hata akitoa sio yeye, basi ni Angela na yule Ibra.
Ibra.
Sasa kwa nini hawa wengine anawaweka nyuma nyuma? Unajua bajeti.
Kuna tatizo kubwa. Yes, budget kidogo haiko sawa.
Ehe. Maisha ni magumu, uchumi unakaba, usawa unakaba.
Hapa katikati kuna nyimbo ambazo zimetolewa za hawa madogo, au kuna uwezekano Chidi na huyu mwenzake Kill, au kuna uwezekano hizi mambo zilifanyika muda mrefu, hizo nyimbo labda, lakini pia na video kwamba budget ilikuwa imewekwa, no way out, inabidi tuweke tu.
Wakina nani? Za ngoma eh? Huenda. Maana yule Harmonize sidhani kama ana mameneja wa maana sana, na hata kama anao wana invest kwenye nini?
Yes.
Je, pesa yao inarudi?
Na hata jinsi ambavyo wanafanya mziki wao, unajua hii mambo ya kusema unaachia ngoma kila mwezi kila mwezi ni kama inaharibu sana brand ya msanii, na pia anashindwa kuwaachia hawa wasanii wenzake waweze kufanya kazi, na kama utashindwa kuwaachia hawa, maana yake inakuwaje biashara yako juu ya hawa?
Back to back. Inawezekana. Yeah. Issue inakuja kwamba yeye mwenyewe bado hajatoboa, unajua. Kwa hiyo mwenyewe bado anatafuta tobo la kupita. Hivi niambie, hapa Afrika nchi ngapi zinamjua Harmonize?
Wewe hujui kwamba yule jamaa yule the giant of Africa, huyu jamaa huyu nani Nigeria huyu,
Tuanzie tu hapa padogo. Nchi ngapi zinamjua Harmonize? Hata akienda kufanya show, kuna kipindi alienda kufanya show Marekani, hata watumia hawakufika.
yule si rafiki yake ya Harmonize.
Can you imagine?
Ah, we bana.
Kwa hivyo bado sio msanii mkubwa, ni msanii mkubwa kwetu, lakini kwa Afrika na dunia nzima bado hajatoboa. Sasa wewe mwenyewe hujatoboa, halafu unataka kumanage watu, hii inakaaje?
Mimi kiukweli naenda natupa tu majiwe Fatuma kiukweli. Mimi atakayenipopoa atajua mwenyewe, lakini Harmonize bado hajatoboa.
Wewe unataka uniambie kwamba Mondi hajawahi kwenda nchini Marekani na akafanya show watu wakawa wachache?
Sidhani.
Hujawahi kuona hizo video?
Sidhani.
Bana, ziko nyingi ila sasa
Ziko kama ipo basi ni chache, lakini Diamond anafahamika sana nchi za watu.
kuna kitu kimoja ambacho nilikisikia kwa watu, sikutaka kukiprove moja kwa moja, kukifuatilia sana kwa sababu sikukiona, lakini watu wanakisema kwamba videographer wa Diamond Platnumz ni mjanja sana.
Yeah. Yeah.
Nasikia akichukua zile show, kuna jinsi anashukua, alafu kuna jinsi anawaingizia watu, tunaona watu ni wengi sana.
Ana edit. Ndio maana Diamond Platnumz akasema anaujua mziki wa bongo vilivyo.
See, hatari.
Unajua anaweza kujiweka kwenye level fulani ambayo hata hayupo.
Alafu kuna kitu kingine kama nakuelewa elewa. Ni kweli Harmonize alifahamiana na Burna Boy kipindi yuko Wasafi WCB, lakini tangu ametoka kule hakuna mwanamuziki mkubwa ambaye amefanya naye kazi.
Unaona sasa? Kwa hivyo connections ziko Wasafi. You see?
Kuna kitu.
Na ndio maana H Baba sasa tunarudi kwenye point.
Yes.
H Baba kutoka Konde Gang kuhamia Wasafi ni hela, maslahi. Hamna kingine.
People, we are after money.
Hey, hata wewe utafanyaje kitu cha bure bure bwana?
Money is everything. Wewe si umenichukua kule bana, kwani ni siri?
Yewo. Mimi simo bana. Okay, kama una la kumalizia juu ya hii.
E bwana, kama kawaida tuendelee kusupport hii channel yetu, lakini pia bana uchawa bana, sijui mimi naona binafsi hii biashara hii
Yeah. Hivi mtu wewe ukisikia uchawa nini kinakujia kichwani mara ya kwanza?
naona kama kitu fulani kimening'ang'ania mwilini afu mimi mchafu, maanake chawa inajaribu kwa hawa machawa inakuwaje?
Yeah. Yeah. Kung'ang'ania. Na uchawi hata, uchawi tena.
Wana
Uchawi hata sio sifa nzuri. Unajua kwa nini? Mimi kwa mfano Aristotle jamani, hivi mke wake ana hali gani? Yaani eti wewe mume wako ndo Aristotle au mume wako eti mume wako ndo Mwijaku eti jamani.
I say sio poa.
Hey, hivi unaishi kabisa?
Mimi siongei, yeye anajua anachokifikiria. Inawezekana kuna faida pale wanapata bana.
Ni kweli unapata faida lakini ni kujidhalilisha.
Tumesahau issue samani sana.
Ni gani?
Mwijaku bana si alienda kuchukua fomu kule. Bana, hivi hujakaa ukaifikiria hiyo mambo? Ujue mimi nilikuwa napitia pitia kama mara tano mara sita.
Unajua mimi siwezi kuishangaa sana kwa sababu Mwijaku nimeshamjua ni mtu aina gani. Kwa hivyo hata nishangaza, yaani yule akili zake ni zinaingia na kutoka.
Unajua kile kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kama unavyojua serikali ni sehemu tatu, ambapo ukitoa mahakama yani inapotoka mahakama na mihimili mingine, kinachofuata ni bunge.
Yeah. Yeah. Mihimili mingine ni bunge. Yeah.
Bunge tunaposema spika wa bunge, bwana, mtu mkubwa sana.
Ni mtu mkubwa. Hivi unajua ni mtu wa tatu kushika nchi kama rais hayupo, makamu hayupo, waziri mkuu hayupo, yeye ni wa nne.
Yes,
Hao wote watatu wakiwa hawapo, yeye anashikilia nchi.
kabisa.
Sasa eti ndio kichwa cha Mwijaku tukipe nchi.
Na kitu ambacho na Angel V ni kwamba maamuzi yote ambayo yanafanyika pale ya nchi, yani hata rais asipoyapenda, lakini pale yakapitishwa, maana yake nchi au yani kama nchi imekubali, imeyapitisha, inakuwaje Mwijaku angekuwepo pale?
Really? Yeah, kwa hivyo hebu tujaribu kuimagine Mwijaku eti ndo amekaa bungeni. Hivi ingekuwaje?
I say, na kile kipara sidhani kama watu wangekubali.
Ungesikia tu Babu Tale kaa chini. Na vile
Wewe una yako wewe.
lakini si ni kweli? Maana huyu tena kipindi gani alikuwa na nini? Si bado alikuwa hajaingia Wasafi Bet?
Ni bana tayari ashaingia sasa.
Alikuwa Wasafi Bet.
Yes, ni juzi tu.
Basi angempendelea timu yake.
Tungekuwa tunasikia wengine Babu Tale bana, muda wote tutoa comment, toa comment.
I say.
Lakini pale angekuwa anapokea mkwanja mkubwa. Unajua hata kama asingeshobokea Wasafi, nikwambie kitu ni kwamba speaker ukiachia kiti haijalishi kwa kujihuzuru au kwa kuendelea, yani mpaka unakuja kustaafu au unakuja kutoka pale.
Sana speaker ana hela. Yeah.
E bwana, unaendelea kulipwa maisha yako yote.
Una mpunga.
Kuna asilimia fulani wa maana isee.
Tena mpunga wa maana. Hey.
Sio poa.
Kwa hivyo bana, yani jamani vitu vingine tuage tunaangalia. Yaani kabisa unatoka na akili zako nyumbani unapoteza muda wako kwenda kuchukua fomu. Au wabunge ambao wangempa kura yeye, sijui hata wangetokea wapi.
Sema huyu jamaa anapenda sana headlines, alafu headlines zake sometime ni za kijinga sana.
Anapenda sifa. Sana sana sana.
Mimi nakuaga sizipendi kabisa.
Na unajua kile ndo kinampa kula maybe, na ndo maana anafanya.
Kama kipindi kile Diamond Platnumz amekosa nafasi ya kuchukua tuzo BET,
Alipata cha kuongea.
bwana alitoka ujue usiku kavua shati nini eti anarukaruka eti I say Tanzania.
Anachekelea. Lakini kimoyomoyo alikuwa anamkubali. Si unaona amepewa ubalozi na akakubali.
Yes. Mimi nafikiri sasa kuna hata kama uchao unalipa, lakini kuna muda inabidi tuangalie. Hata kama unataka kumsafisha msanii ambaye hafanyi vizuri, unataka aonekane anafanya vizuri, basi jitahidi sana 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 ufanye kiprofessional, usiicheze serikali.
Yeah. Wapo machawa kibao hadi Ulaya huko, lakini hawako hivi.
Yes.
Okay, mimi sina la ziada bana, endelea kutufollow katika kurasa zetu za Instagram, YouTube, Facebook, Twitter na digital platforms zote kama The Third TV. Mimi naitwa Angel V.
Naitwa Imani Tembo au Director Tembo on Instagram.
Bye bye.